Naweza ndio, najijua mwenyewe akili yangu.
Okay.
Una kipi cha kumwambia Leonard?
Leonardo. Namshukuru kwa kuja kwanza hapa kwa sababu amekuja kujifunza vitu vingi. Jinsi ya kufanya comedy atajifunza siku ya leo.
Lakini anaonekana kama yuko tayari hata kugombana kwa sababu alipita hapa akiwa kifua wazi kabisa.
Sasa mimi lazima nikwambie jamani, miadarati inajionyesha hadharani, baada ya kukemea nyewe mnacheka tena. Tena mnasifia.
Last kabisa Leonardo alishinda Cheka Tu mwaka majuzi kama sikosei. Kwa wewe hii ni competition kubwa sana ambayo inaangaliwa na Tanzania.
Na mimi nilishinda pia. Nilishinda the best comedy challenge.
Okay.
Baada ya Cheka Tu alikuja mashindano ya washindi, yani ya wababe wote.
Yes.
Nikaendelea pambano moja.
Yeah.
Nikawa wa kwanza mimi. Na yake wewe alitoka hiyo.
Okay, sawa.
Alitoka.
Pengine labda Ndaro, labda tulizungumzie kwa kuja kwa Leonardo kuwahi mapema kabisa.
Ulishinda
Leonardo kawai mapema sana hapa. Unahisi ni kwamba kajipanga sana ama kuna kitu labda amekuja kukifanya ili ukifika pale
Hakuna alichokifanya hakuna. Ni basi tu niseme labda ni hana kazi za kufanya zingine, unajua. Yes, sisi wengine tuna vitu vingine tunafanya. Kwa hiyo unamaliza hili jambo na mia hili una mia hili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa navifanya, nilivyomaliza ndio nimekuja kumalizia nao.
Pembeni yako naona uko na binti mrembo mzuri sana. Kwa nini Tunda na asiwe mtu mwingine yote kutanguzana naye red carpet?
Tunda rafiki yangu sana.
Kwa hiyo urafiki ndio umefanya wewe umchague yeye kuja naye red carpet.
No, ni rafiki yangu. Hii show ameona ni kubwa akatamani aje kuiona kwa sababu sio mwenyeji sana kwenye hizi show Mlimani. Akaniomba nije naye niwe kama mtu wa kumguide, yaani kama tour guide.
Sawa. Sasa
Kama Tunda, mambo
Yeah.
Safi.
mzima.
Yeah.
Tunda, pongezi kwanza kwa kuja na Ndaro.
Haya, asante.
Hatukutegemea kukuona. Na Tunda sio mtu wa vitu hivi, imekuwaje leo?
Leo ndio maana nikatamani, mimi napenda sana comedy. Napenda sana comedy, ndio maana unaona ukaribu wangu na Ndaro umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo alipokuja leo nikaona na hii ya comedy pia nipite tena na leo nikaona hapana. Nikamwambia nikaja huko.
Kwa amekupitia na outfit ulizozivaa Ndaro ndo amechagua ama? Usiniambie. Na ukaribu wa kuchaguliana mpaka nguo.
Sana ni marafiki.
Ukaribu wenu ni mzuri sana.
Hauhofi maneno kwa watu juu ambapo nyie mnapotanguzana saizi, hauhofi maneno?
Na mimi sio mtu wa kuhofia sana maneno.
Kama nakumbuka kuna baadhi ya clip zilikuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mtu mmoja. Watu wakawa wanasema Tunda na huyo jamaa wako kwenye mahusiano. Kuja na Ndaro hapa leo, au hisi labda anaweza kukuvunjia mahusiano yale ya kule? Aliposti Juma Lokole.
Yale ni sikilizi. Hapa joto jamani.
Ah,
Jamani, hapa joto
Hapa alafu haya
usikizie.
kidogo.
maswali tungefanya baada ya Ndaro kuperform labda.
Jibu tu hilo la mwisho.
Tujibu tu hilo. Ili
Haya ni marefu, mimi nasikia joto.
hauhisi labda mahusiano yanaweza kuvunjika
La mwisho hilo.
Mahusiano yapi?
kule ambapo Juma alipostiga akasema uko kwenye mahusiano penzi zito, na akasema siku sio nyingi tunasubiri ndoa kwa sababu alikuwa
Mimi sikuona walai, sikuona kweli.
Ndugu yangu, hebu uliza kuhusu show.
na
Okay, sawa. Mimi ningependa nikuulize,
Ngoja tumalizie na Ndaro bana.
kama hili swala
No,
kwani
limekuumiza,
hebu tuongelee show.
umemchagua Ndaro ndio akulete kwenye show hii na sio Leonardo na watu wengine?
Lakini kila mtu ana mtu wake ambaye anapenda sana kwenye mimi Ndaro nilikuwa napenda sana vichekesho vyake na nini.
Okay.
Unatuambia tusubirie nini humo ndani Ndaro?
Show, sasa utasubiri nini mandazi?
Okay, unawaahidi nini mashabiki zako? Maana yeah.
Nawaahidi nini? Nawaahidi show nzuri. Watu wataenjoy, watacelebrate sababu nimejiandaa muda mrefu sana. Vitisho viliko vingi mitandao.
Yes.
Leonardo anatisha na mimi natisha. Kwa hiyo vitisho visishie kule tu, tuje kutisha. Kwa kama ulikuwa unatisha kumbe hamna kitu, leo ndio itatambulika humu ndani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri. I'm sure kila mtu ataenjoy aliyeingia humu ndani siku ya leo.
Ndaro, kwa upande wako kile kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kama ugomvi, mnabishana kati yako wewe na Leonardo, ilikuwa haijakuletea labda mtafaruku kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapenda kazi zako, wanapenda kazi za Leonardo. Ilikuwa haijaleta shida labda?
Ilileta. Wapo walikuwa wananiataki wana na mimi na mind. Yaani mimi mtu akiniataki na mimi namuataki, yaani sijawahi kurudi nyuma.
Kwa nini?
Kwa hiyo na kishamuataki na yeye anaanza kuona kama huyu mbona kama yeye ni cheese kabisa huyu. Inabidi ajirudi tu. Natafuta mwingine ambaye ananiataki, namfuata mimi namfuata DM. Yaani tabia moja, mtu akiniataki mimi, sawa?
Kwenye comment.
Nitakujibu. Sipolizika na ku DM. Nikiona haiwezekani na karibu aliokufollow, hii ni mnajua huyu, ni kutafuta hadi ulipo. Kwa hiyo nimejaribu kuzisolve mpaka sasa hivi zinaenda clear kabisa.
Watu wanajiuliza kikofia chako kile, mbona leo hujaja nacho?
Sawa sawa.
Kipo. Kipo na muda wake ukifika mtakiona.
Nacho nyumbani.
Yeah.
Sije kaa nikikofia ambacho amekabidhiwa nyumbani.
Hmm?
Ambacho amekabidhiwa nyumbani kule kwa ajili ya kufanya nacho kazi.
Hapana, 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 hapana.
Sawa sawa.
Kabla kukuacha
Nakadiria kwamba labda inawezekana saa 7 au saa 8 show itaisha, au sio? Unapomsindikiza kumrudisha nyumbani, pia anapokelewa na nani huyu?
Anapokea nani? Sasa mimi nitajua familia yake nampangaje nani mpokee au kila familia na mpokeaji?
Ndio kwa mwambie.
Kwenda mwenyewe.
Sasa jamani, mimi
Anaenda mwenyewe, si umempigia.
Nitaondoka.
Au sio?
Ah, kwa hiyo yuko nyumbani kwake.